Ambapo studioni leo nina magazeti ya The Guardian, Daily News, Habari Leo, Majira, Uhuru, Tanzania, Dimba pamoja na Champion. Katika gazeti la The Guardian habari kubwa ni kuhusiana na ubomoaji wa majengo yaliyojengwa kinyume na sheria, ambapo gazeti hili linaandika kuwa ubomoaji huo unaanza hii leo katika maeneo mbalimbali. Habari nyingine inasema Ndugai ahidi kumsaidia Rais John Magufuli. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la The Guardian katika ukurasa wake wa mbele. Tukiachana na gazeti hilo la The Guardian, tugeukie Daily News ambalo linaandika Ndugai wa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo picha yake ndio inapamba gazeti hili la Daily News ukurasa wa mbele. Na ugavi wa maji jijini Dar es Salaam kufikia lita 756 ifikapo mwaka 2017. Na pia mamlaka ya mawasiliano nchini na jeshi la polisi laonya kuhusiana na uhalifu wa kimtandao. Hilo ni gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mbele. Tukigeukia Habari Leo linaandika Magufuli atua Dodoma na siri ya waziri mkuu ni uteuzi utakaofanywa kesho. Atumia usafiri wa barabara kutoka Dar es Salaam. Wananchi Chamwino wafurahia kufika kwao. Ndugai spika wa bunge la 11 ashinda kwa kishindo, aahidi haki kwa wabunge. Hamadi ya mshauri rais ateue waziri mkuu mwadilifu. Waliopona machimboni wauliza nani rais, linaandika gazeti la Habari Leo. Majira kwa upande wake kuhusiana na bunge, spika wa bunge la 11 Ndugai yapita, ahidi kuendesha bunge la kusimamia serikali, apata ushindi wa 70% dhidi ya wenzake. Kuhusiana na uteuzi waziri mkuu, Hamad Rashid apasua jipu, atoa ushauri wa bure kwa Dr. Magufuli. Hilo ni gazeti la Majira. Uhuru kwa upande wake linaandika amekubalika, Job Ndugai ashinda uspika kwa kishindo. Ole Medeye Rungwe waangukia pua, wabunge vijana wapagawa na ushindi. Manji afanya uwekezaji wa kihistoria Zanzibar, ndivyo linavyoandika Uhuru. Kobe 201 wanaswa wakisafirishwa nje, polisi yawashikilia wafanye biashara wawili. Nyota ya Dr. Tulia yazidi kung'aa, wabunge CCM wampitisha kwa kauli moja kuwania naibu spika wa bunge. Hilo ni gazeti la Uhuru. Mtanzania kwa upande wake linaandika Magufuli apeleka jina la waziri mkuu bungeni, atumia usafiri wa barabara hadi Dodoma. Job Ndugai spika wa bunge la 11 aahidi kuchapa kazi. Bomoa bomoa nchi nzima kuanza leo. Waliofukiwa ardhini siku 41 waanza kuona, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani Dimba linaandika maguli rasmi Yanga Simba sasa mambo safi. Kocha Kerr arudi na mbinu mpya za Sauzi. Mke amchelewesha Okwi kurudi Simba. Hilo ni gazeti la Dimba. Champion kwa upande wake linaandika striker mpya Simba atumiwa tiketi ya ndege, mchezaji atoweka Yanga, Taifa Stars ndio hivyo, hakuna jinsi jamani. Messi arejea kuivaa Madrid Jumamosi, mastaa wawili wanaowindwa Yanga watimkia Sweden. Kisa Maguri Aveva avamiwa da. Hilo ni gazeti la Champion. Tukigeukia kurasa za michezo na burudani, Mtanzania linaandika Simba yapata fedheha ya uwanja. Ali Kiba ampongeza Diamond kwa ushindi wa tuzo tatu. Aguero atwaa tuzo ya uchezaji bora. Uhuru linaandika Kerr aivimbia Simba.
Majira linaandika mnyama aanza kuindwa Azam. Papendo achemsha muziki wa Ker wenzake wa mcheka. 21 waitwa Kilimanjaro Stars. Habari Leo linaandika hakuna kuizuia Yanga, asema Mwambusi. Kombe la dunia la wazuia Samatta ulimwengu Stars. Daily News linaandika Malia amshinda Muitaliano katika mashindano ya tenis ya ITF, na The Guardian linaandika mwanamasumbwi wa Kenya kuzipiga jijini Dar es Salaam katika mpambano utakaofanyika jijini. Naam, kwa ufupi hizo ndizo dondoo za magazeti ya leo, Flora.